Na mmeona kwamba goli tatu, lakini hazisemi kila kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo. Kama dude lingekuwa limeclick vizuri kipindi cha kwanza, walikuwa wanakula mtu saba, lakini ushindi ni ushindi, na nawapongeza sana Dar es Salaam Young Africans, wananchi, kwa mchezo mzuri walioonyesha na ushindi mkubwa ambao unaipa sifa nchi yetu. Kwa hivyo tuangalie kama ambavyo nilisema, tunacheza mechi moja alafu inayofuata tunacheza mechi nyingine moja. Kwa hivyo tuangalie linalofuata, lakini kama ambavyo nilisema pia jana kwamba nafasi yetu sasa hivi ya ku qualify kwenda kwenye hatua inayofuata kwa timu zetu zote mbili ni kubwa sana, na naamini kwamba hilo
Kiwango chetu kinakuwa
sana. Nimelisema tena na tena na kulirudia sana, kwa sababu jana mechi iliyopita Yanga hapa walipiga na timu namba 1 Afrika na uliona kilichotokea. Hatukushinda, lakini ngoma ilikuwa papatu papatu. Mechi ya jana Simba walicheza na timu namba 2 Afrika ambayo inatoka katika nchi inayoongoza namba 1 kwa kiwango cha mpira Afrika, na uliona kilichotokea. Kwa hivyo hicho ndo kitu ambacho mimi kinanifurahisha kuliko hata haya magoli kusema ukweli. Yaani mahali tunapokwenda watu watakuwa wanajiuliza mara mbili wakiwa wanakuja kupaswa.
Pointi 5 kwa kila mmoja, Simba na Yanga. Nafasi ya kuelekea robo fainali ni kubwa, ndogo ama wastani?
Nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa, nimeshasema na nalisema tena kwamba nafasi ni kubwa, na nafikiri sasa hivi ndio katika kipindi ambacho kiwango cha mpira Tanzania kimekuwa sana ni hiki, kwa hizi nafasi ambazo timu zetu Simba na Yanga zinazitengeneza pamoja.
Kiwango